NELEMI MBASANDO, mwimbaji wa ngoma za asili. Sasa nashukuru sana siku ya leo hapa Masela mkoani Simiyu. Nashukuru kwa kunipongeza kazi yangu, natumbuliza vizuri mpaka wakanikabidhi kombe, kombe la asili. Sijawahi kulikamata lile la asili kabisa, kuwa la kutoka mbali. Mimi naonaga tu kwenye ma TV wacheza mpira, lakini mimi nashukuru sana Mungu amenipa ujasiri mpaka nikapata tuzo kama hii. Sisi matatizo zaidi ya kuyapata sisi wa ngoma za asili sana sana ya kukutana nayo ni kupondeana. Wanasema hamuna yule, hamna yule, hamna yule, alafu yule mwenye anasema hamna yule, kumbe ndo anawasumbua mpaka waweze kusema hamna yule, hamna yule. Anatikisa sana. Wengine si unajua tuko tofauti binadamu, wengine ukitikisa sana unaona tumpige madongo ili tufanikiwe sisi. Changamoto ya kukutana ni ya kupondeana tu, mambo mabaya, alafu ukifanya mazuri na watu wanakujali kabisa, ila kuna roho zingine za waimbaji wapo wenye roho za hivi, wanasema hamna yule wakina sisi ndo tunatikisa. Sa kushangaa nakabidhiwa tuzo kama hii. Mungu amenijalia watu mnawaheshimu. Hizo mimi sawasawa na kusema kwamba tumepewa tu kampani ya kupata watu wasikie wengi. Ukipiga tu hivi ngoma hauna mic, watu hawezi kukusikia. Si utakuwa unapigia hapo hapo unaimba, watu wanasikia hapo. Wametupa kampani ile. Asili ni asili tu, unatembeza kidogo yale, kama unaona wanacheza mauno ili waendane mwisho wake. Na ndio maana mimi na ngoma za kubadilika, unacheza mauno, ukitoka mauno mnakuja mnapiga ya kwetu kikwetu kabisa, kama mabega yanapetwa kabisa kama kawaida. Mimi nimepitia prosesi ndefu sana. Nimeanzia kuchunga ng'ombe, kuchunga ng'ombe pia nikakutana na simba porini. Nilipokutana na simba porini, ikabidi anawinda wale ng'ombe wenye nachunga mimi. Baadaye akamkamata mmoja. Alipomkamata mmoja ng'ombe, ikabidi ng'ombe yule nimuokoe mimi. Nikapitia kushika mkuki, nikukimbilia pale, ng'ombe analia oh, oh. Nikaenda nikatupia mkuki, Mungu akanijalia nikampiga hasa simba huyo akaanguka pale pale. Sheria ya kwetu, ukipambana hivyo, ukikutana na majanga ya hivyo, simba umemuokoa ng'ombe. Ng'ombe akiachwa na simba pale, lazima akimbilie kwako uliyemuokoa. Akaja nikamshika mapembe, simba ameanguka pale. Mungu akanijalia. Sheria ya hapo, ukimuua simba ameanguka, chomoa mkuki, lamba damu, kata kucha lake la pembeni, vaa hapa, kama hili unavyoliona hili. Unaona sasa. Sasa hapo tukakutana na mama mmoja kutoka Ukoba, Saida Karoli. Sisi ukiua simba lazima uvalishwe hivi hivi, kama unavyoniona, hutu ni masharti makubwa sana, na kuna kichwani huku kuna chuma chuma, ila sasa hivi Shamba. Sasa ukionekana hivyo una kucha la simba, alafu unavaa hii. Hii ni hisia ya watu wote kwamba kujua Wasukuma wote kwamba hizi ngee hazivai hovyo hovyo, zinavaa mpaka uwe simba uwe na kucha. Nikakutana na huyu mama Saida Karoli kutoka Ukoba. Sasa tulipokutana na Saida Karoli, akanishukuru sana. Mbona umevaa kiasili zaidi? Mama, nimepambana na simba mpaka nikaua. Ulipita njia hii hii na hii. Hebu twende chombo za habari sasa ukaimbe. Ukaimbe hizo nani ulipoua unaimbisha, si mna nyimbo zenu? Ndio ipo. Akanipeleka Saida Karoli huyu huyu mama wa Ukoba. Kanipeleka kwa mzee Tivoli, kanikabidhi maiki studio, akaniambia imba sasa ulivyomuua simba. Ikabidi nivae kwanza ukiua simba mavazi yake. Nikavaa yote, ndo nikaingia kuimba. Nikaingia Mulago ulaye ulaye mwana masaga he haya hogo habulaga mwana hibulago ko ogachila na he mwana masaga he. Ndo hivyo sasa nilipo rekodi hiyo nyimbo nikashuti video. Nilipotupia video wakanihitaji watu wanione mpaka leo hii.
Mgeni wetu rasmi yuko hapa kwa mara nyingine, kwa maana ya kuaga ndio NMD.
Nimewaajiri vijana 34 kupitia muziki wangu ND.
Kwa hiyo umejipange.
Batoko bane batula boluku batema ng'ombe.
Asante sana.
Ehe, nakabidhiwa ikombe lyakubitila nakapambana na mlani mwipolu mwanakumba shimba nose anishisha hamayo koshika ku serikali nayo kabidhiwa ikombe na kabidhiwa na ntemi o asili kidunia Tanzania ngima ya asili Mwasangalali Matalu.
Masela safi. Jamani, tunashukuru tumepewa nafasi ya kuendelea na burudani na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, lakini naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa utamaduni wetu wa mkoa. Yeye ndo anayesimamia shughuli zote za utamaduni kwa ngazi ya mkoa. Analo neno la kusema, baadaye tutaendelea, lakini tutakaribishwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Nalilomba sana bashabiki bane natale nina amani nakumtumamilo unimo kawaida yani nakobina mbina bangi bahile nasenge ahang'wane nakusenga pyumu balihayila kabano tuliho tutina tulisega nabo tu shika natumbuliza chisoka mpaka nakabisiwe kombe.
Kwa hiyo muwe na amani, sanaa, burudani zitaendelea. Karibu.
Sijawahi kupata kombe ya njano giki. Asili yangu kwenye nakaa Maji Moto Mpanda Katavi, ndiko nilizaliwa nikakulia huko kando kando na hifadhi ya Katavi.